Live. Watatumia landmines. Yeah, landmines. Not grenades ama, yeah, landmines. Haiko Nyali Bridge, iko hapa juu Makadara, Kilifi Corner. Iko hapa juu Makadara, Kilifi Corner. Haiko Nyali Bridge. Nyali Bridge iko ni ile building ambayo ni karibu pale City Blue, lakini hii iko hapa karibu na Makadara. Kwa sasa sina uhakika ni saa ngapi, lakini tulikuwa tunatarajia itaanza saa 4, lakini mpaka sasa tunaingia saa 6. So muda wote kuanzia saa hizi inshallah itaanza. Ni kunguru. Ni kunguru. Inshallah, Allah ndo mweza yote. Tutegemee Allah siku zote. Na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutunusuru kwa visa kama hivi, visije vikatokea hapo mbeleni tena. As I said before, like before the government makes the decision, they'll ensure that they have taken appropriate measurement. So they have decided to demolish the building. They must have taken the measurement. If either the nearby building will be destroyed, they will have to compensate. Yeah. Mozabet, about my caption, ni caption ya kidini na ni caption ambayo ina ilmu fulani. Kama umeisoma utaelewa maana yake. Ina ilmu fulani ndani yetu na ni maadili ndani yetu. Naam. Free Palestine, free Gaza. Inshallah. Yeah, Mr. Dumplings, niko safe distance. I'm like around more than 1.2 kilometers away from that building. So I'm safe. Yeah, I'm safe. Though I'm not sure, like, ile earthquake shakes zile, yeah, but I'm safe for now.
Habari yote kuhusu mwenye building kwa sasa, but according to the information that I got ni two brothers. That's all I know. They are two brothers and in a dilemma situation, you know, like your building is being demolished and you used a lot of money to invest in such thing, and then all of a sudden your investments collapse, you know, itakupatia ile mshtuko. So for now, let's pray for them. Hatuwezi sema mengi, lakini tuwaombee mahali wako, tuwazidi kuwaombea. This is backside, eh? Nachukulia kutoka na nyuma. Yeah, nachukua kutoka na nyuma. It's not a matter of being jobless. Like, people need updates on what is happening on our country and what is happening on our counties, you know? Like, swala kama hili, hatuwezi sema ati uko jobless juu unaiangalia, hapana. Ile uko na haja na kujua ni lipi linatokea katika jamii yetu, na ni swala ambalo linatuhusu sisi kama wanajamii. Ha? Hakuna watu.
Yeah, Ahmed. Shukran. Free Palestine, free Gaza. Hili ni swala ambalo linatuhusu sana sisi kama Waislamu. Yeah,
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.